Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kushuhudia siku ya jana majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Azam Complex uliopo jijini Dar es Salaam maeneo ya Chamazi. Basi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Power Dynamos kutokea katika nchi ya Zambia, ambapo tunashuhudia mchezo huu umeweza kumalizika kwa timu ya soka ya Simba kutoa sare ya goli 1-1 dhidi ya Power Dynamos, ambapo tunashuhudia mchezo huu ni mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa hatua ya kwanza. Simba Sports Club wameweza kutoa sare ya goli 1-1, ambapo tunashuhudia mchezo ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan katika kipindi cha pili mara baada ya Simba Sports Club kuanza kufanya mashambulizi ya nguvu katika lango la Power Dynamos. Ifahamike klabu ya soka ya Power Dynamos ndiyo waliokuwa wa kwanza kupata bao, ambapo bao lao walipata katika dakika 30 kupitia kwa Andy Bolei na kuweza kupiga shuti kali na kumwacha hoi mlinda mlango wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Ayubu Lakred. Lakini katika kipindi cha pili Simba waliweza kufanya msako wa katika lango la Power Dynamos na hatimaye msako huo ukaweza kulipa kwa sababu katika dakika 75 Kondwani Chiboni, mchezaji ama beki wa timu ya soka ya Power Dynamos, mara baada ya John Raphael Bocco kupiga krosi safi, beki huyu akaweza kujifunga goli na goli hili likaweza kuifanya klabu ya soka ya Simba kuweza kupata sare ya bao 1-1 dhidi ya Power Dynamos. Na sare hii imeweza kuwa na faida kwa wekundu wa Msimbazi kwa sababu Simba mechi ya kwanza waliweza kutoa sare ya goli 2-2. Kwa hiyo Simba wameweza kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwa sababu ya goli la ugenini, ambapo Simba wakiwa Zambia walishinda magoli mawili. Kwa hiyo tunaona huku kuwa wameruhusu goli moja na wao kushinda goli moja. Kwa hiyo matokeo ya ujumla ni 3-3, lakini Simba ameweza kufuzu hatua ya makundi kwa sababu alishinda magoli mengi ugenini. Mara baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kufuzu hatua ya makundi kwa mbinde, basi kupitia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji ameweza kufunguka maneno mazito na kutokuridhishwa na jinsi ambavyo Simba Sports Club wanacheza kwa sasa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, mwekezaji Mohamed Gulam Dewji ameweza kuposti picha akionekana katika jezi ya klabu ya soka ya Simba, kisha kwa chini akaambatanisha na ujumbe unaosema hivi: Da jamani, Simba mtaniua na pressure. Huyu ni Mo Dewji akithibitisha kwamba kwa sasa kinachoendelea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi hakieleweki, na kwa jinsi ambavyo Simba wanacheza watakwenda kumuua kwa pressure. Ukiangalia da jamani, hapa anaonyesha kwamba kabisa hafurahishwi na jinsi ambavyo Simba wanacheza kwa sasa. Na mara baada ya mwekezaji huyu kutoa hisia zake, basi kupitia Haji Sunday Manara Bugatti akaweza ku screenshot kwa kile ambacho ameweza kukiongea mwekezaji huyu, kisha akaambatanisha na ujumbe unaosema hivi: nitakuwa mtu wa mwisho kukubali Kabaila na Bepari Mudi afe kwa presha kisa pira Bumunda. Wananchi tutakupa raha tajiri, haufi ng'oo, na kama vipi uje katika mechi za Yanga ili upate raha ya pira biriani. Huyu ni Haji Sunday Manara akimaanisha kwamba yeye anaamini kwamba bosi huyu hawezi kufa kwa presha na atakuwa mwisho kuamini kwamba mwekezaji huyu Atakwenda kufa kwa presha kwa mpira ambao Simba wanacheza pira bumunda, lakini amemkaribisha katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa ajili ya kwenda kushuhudia pira biriani ambalo linachezwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Nenda eneo la comment kwa jinsi ambavyo Simba wanacheza. Je, ni nani wa kulaumiwa? Ni wachezaji kutokujituma, benchi la ufundi, viongozi ama nini ambacho kinafanyika ama kinatokea kwa sasa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi? Shuka eneo la comment kadondoshe maoni na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi, bye bye. Na watoto Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.